Alexander TV for professional update.
Yes, ba mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na director Zege. Unyama unakuwa ni mwingi kabisa katika exclusive ya leo, na leo niko na Stone Wiz ama Ariston Nigga. So leo tunakwenda kupiga exclusive ya kibabe kama ya leo, au sio? Na kwenye mitambo nikiwa na Zege. Yeah. Kwa hiyo unyama unakuwa ni mwingi sana kutokea Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu ya Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Bro, mambo vipi?
Kama kawa, nipo good sana, Mungu anasaidia.
Uko poa? Mishe vipi? Unyamwezi.
Unyamwezi mwingi ese.
Vipi harakati za kazi?
Tunapambana, tunapambana mdogo mdogo kama unavyoona. Juzi nilidrop kazi ya best rapper ya, na nilishukuru watu walipokea kwa mikono miwili ya.
Okay. Kwanza tuanzie hapo, juzi uli drop Best Rapper, na Best Rapper kweli mimi nilikwenda nikaifuatilia, na baadhi ya watu walikubali kabisa ile ni ngoma kabisa, na wakasema kuwa umerudi kimziki. Hiyo inatokana na nini?
Hayo inatokana na kujijengea misingi mizuri au vipi? Kwa sababu ukiangalia mimi nina muda mrefu siachii kazi. Nafikiri ni mwaka mzima siachii kazi, ila nilivyokuja kuachia naona mapokezi yalikuwa ni makubwa, so ni kutokana na kazi nzuri nazozifanyaga ya.
Yeah, Best Rapper ni moja ya ngoma ambayo iko vizuri na ngoma ile nilisikia iko poa. Alafu Best Rapper ni kama vile umefanya kitu fulani kama vile kuwapa kipaumbele marappers. So hiyo idea ilitokana na nini?
Ya, hiyo ni idea ambayo niliona nikija nayo kidogo nitawapa challenge, nitawa challenge baadhi ya rappers ya wadogo wadogo, so nikaona nikiachia jiwe kama lile nipo tofauti na ninavyokuaga kwenye ngo zangu mle, sio nimefanya trap ya, ndo kwa maana niliona nije kimtindo kama vile ya.
Pia umezungumzia hapo kwamba kuna kama message fulani ambayo umekwenda kuachia kwa sababu ya kuelimisha hawa marapa wadogo wadogo. Ukimaanisha marapa wadogo wadogo unamaanisha nini zaidi?
Unajua kwanza mimi kujiita best rapper na maana yangu, cause mimi ni mtu ambaye najiamini kwa kile ninachokifanya. Wengi wanafanya but hawajui wanachokifanya, so niliongea hivyo kutokana na marapa wadogo wadogo wanaotaka kujikompea na mimi. Ukiangalia hata kwenye best rapper nilikwambia wewe sio kujikompea, siwezi nikajikompea nawe, wewe sio level zangu wala yule. Nasikia una snitch, aye, toka lini umechange kama wale? Yeah, ukisikia kitu kama hicho, yani nataka kuwazungumzia wale marappers wadogo wadogo, kitu kama hicho yeah.
Oh yeah, unyama unakuwa ni mwingi sana kwa Ariston Nigga. So ukizungumzia kwamba wewe ni best rapper, ulitaka kumaanisha nini?
Best rapper, mimi ni mtu ninayefanya vizuri katika tasnia yangu, hususan kwenye hip hop. Ni mtu ambaye sijawahi kufeli, nafanya kile ninachokitaka, yani na change kivovote ninavyojua mimi yeah.
Yes, kama kawaida kutokea Alexander TV unyama unakuwa ni mwingi kabisa. Yes, behind the camera niko na Zege. Yes, ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Tunazidi kuupiga mwingi na Ariston Nigga. Unyama unakuwa ni mwingi sana kwenye exclusive ya Kibabe leo. Kwenye exclusive interview ninakuletea unyama mwingi sana nikiwa na Ariston Nigga live now. So Ariston Nigga, kuhusiana na swala nzima la tulikwenda kufanya exclusive mimi na wewe kipindi kile cha tarehe 30 mwezi wa 9 ya sherehe ya watoto wadogo, tulikuwepo pale pamoja na tukafanya exclusive. Ulikanusha kauli kuwa umjui rapper ambaye anaitwa Wizzy Gang, ukawa kama vile umestajabishwa kuhusiana na swali kama lile ambalo nilikuuliza. Lakini isitoshe siku ya tarehe 14 ilikuwa amini ya birthday, mlifika nyuma, lakini mlikuwa kwenye msafara mmoja na Wizzy Gang. Hiyo ilikuwa inatokana na nini? Ya, na kuna uhusiano gani ambao uko pale mpaka mkachangia boda kuja pamoja?
Labda niulize swali, yule niliokuwa nimechangia naye boda ndo Wizzy Gang au yupi?
Ya, nadhani kwamba mlifika msafara wote pamoja pale.
Nafikiri tulikuwa watatu pale. Nilikuwa mimi na Sami na jamaa mwingine mrefu kidogo zaidi yangu nafikiri. Sijui huyo ndo Wizzy Gang, mimi simfahamu ujue. Yeah, mimi simfahamu kusema kweli.
Ndio huyo huyo jamaa naye ana rasta kama wewe.
Basi kama ndo yule basi siku ile ndo nilimuona, lakini simfahamu jamaa na sijawahi kusikia kazi zake. Labda uniplay kazi zake nisikie, lakini sijawahi kusikia hata siku moja. Yeah, for real.
For real naweza nikasema kuwa ni kama vile unatupeleka pinda fulani kama mtu fulani. Sasa wewe unamzungumziaje mtu ambao mjifahamu na wao mkachangia njia moja na kufika naye pale? Kwani mlifika tu pale kwenye sherehe ile ulikuwa ufahamu kama unapanda boda na mtu gani?
Yeah, kiukweli kwa sababu sinaona yule boda alotuletaga siku ile kwenye birthday ni mwanangu.
Kacholi ni mwanangu. So nilikuwa na yule jamaa wangu ambaye anaitwa Sami, Sam Demals. So tukakutana na yule jamaa akaomba lift eti kwamba mnisaidie na mimi.
Okay.
Yeah. Tukamwelekeza sisi tunaelekea kuna birthday tunaelekea kwa, akasema eti kwamba na mimi ndo nakuelekea mnisaidie lift. Ah, ndo tukawa tumemgea lift.
Okay.
Yeah.
So ko unakanusha kuwa umfahamu.
Kweli kabisa simfahamu. Labda akaona kazi zake jaribu kuplay unyama ndo tusikie. Ila mimi simfahamu for real.
Ko hata kwenye mitandao ya kijamii, social media, hujawahi kumuona?
Mitandao ya kijamii ndio.
Hujawahi?
Yeah.
Okay. E bana, kama kawaida kabisa mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone kwenye exclusive ya kibabe kama hii hapa, nazidi kupambana nayo, au sio? Yeah. Kwa nilikwenda kutembelea status za Wizzy Gang, so alinukuu kwamba Ariston, nimesikia interview yako ambayo ulikwenda kufanya kwa Alexander TV ukasema kwamba unifahamu, lakini tambua kwamba wewe ulikuwa ni msanii wa zamani. Kipindi chenu cha zamani kilikwisha, kilipita na wakati, lakini sasa kimezingatiwa na Big Guru.
Ah, okay. Yaani kwamba sisi tulipitwa na wakati au vipi?
Okay, wasanii wa zamani ya. Kwa sasa hivi wenyewe ndo new generation.
Ah, mi najitaga goat, you know, goat. Goat ni mtu anayefanya vizuri kila siku. Ndio maana goat. Mbuzi yani.
Okay.
Sijui unaelewa.
Naelewa.
So mi mtu akinielekeza eti kwamba mi ni wa zamani, mi ni mtu ambaye nafanya kila aina ya music cause nabadilika kila kukicha. Yaani ukisikiliza kazi zangu mi nabadilikaga kila kukicha. Yeah. Ukisikia kazi zangu nyingi, yani utasema kabisa huyu jamaa ni goat cause na change every day. So mtu akiniongelea vitu kama hivyo naona kama ame lose control, you know. Kwa hiyo naweza nikasema tu ni ile tu anaongea anabwabwaja, but kitu kimoja nitakachokiongea ni kwamba mimi na experience kubwa ya music hususan kwenye hip hop. Sidhani kama kuna mtoto ambaye anaweza akanishika.
Really?
Yeah. Alafu kitu kingine kinachonishangaza ni kwamba kukanusha mimi simfahamu mtu. Mimi naongea kile ninachokijua, sijui unanipata? Simfahamu. Kwa nini watu wanaforce ionekane tu kwamba namfahamu au kwa nini aforce namfahamu wakati simfahamu?
Okay.
Yeah.
Pia by the way alikwenda kuposti ile clip, nani, ile clip ambayo tulikwenda kufanya kweli exclusive, nikakuuliza swali kama ile ukasema kwamba simfahamu na sijawahi kumuona. Unaona Wizzy Gang ndo nani? Alikwenda kuipost pale afu akaandika maneno pale, mbona Shazi unacheka?
Ah, okay. Ah, unajua Shazi alicheka kutokana na anaona naongea ukweli. Sijui unaelewa. Alafu kitu kingine, mimi hakuna msanii asiyenijua.
Okay.
Kwa nini? Mimi ni mtu ambaye nilianza kitambo na wote wanafahamu, wanajua tu kwamba huyu hapa ni legend na anajua anachokifanya. Yeah.
Pia labda kwa mtazamo wangu mimi kama presenter niliona alitaka kumaanisha kuwa ulivyomkana ama ulivyosema kwamba umfahamu, pengine Shazi alicheka kwamba ina maana kwamba huyu jamaa anajipretend tu kumkana, lakini anamfahamu vizuri sana.
Ah, okay, sio kweli. Hajawa na maana hiyo, lakini ninachokiamini ni kwamba simfahamu jamaa.
Okay.
Simfahamu jamaa, na kama anaweza akanitafuta yeye sasa ili nimfahamu, maana naona na force mimi nimfahamu. So labda nicheki yeye ili aje ajieleze kwamba bana mimi ndo mtu fulani, lakini kwa upande wangu mimi simfahamu. Yeah.
Akazungumzia swala lingine ambalo lilikuwepo la mwisho, akasema kwamba sawa, umesema unijui, lakini hata useme vipi, sisi ndo tunazidi kula matunda ya mziki wa sasa hivi. Kwa hiyo mimi sitokuikalia kimya, nitakujibu. Hiyo unazungumziaje?
Kwanza mimi ni mtu ambaye kidogo na uelewa mkubwa, au sio? Mtu anaponielekeza eti kwamba nakula matunda sasa hivi, sisi tulianza kuzipiga enzi hizo mpaka sasa hivi bado tunazipiga. So sijui kama kuna msanii yeyote ambaye anaweza kuniambia sisi tunakula matunda sasa hivi. Sasa sisi tunakula nini? Cause in terms sisi tuna shine every day, unatukuta tunang'aa every day, unakuta tunachia mavideo ambayo ni makali. So sisi ndo tunakula ila music tofauti na wao, cause wao wanaweza wakawa nakula lakini sio kama sisi. Yeah.
Kama kawaida tumeupiga mwingi kabisa na Ariston Nigga, tunafikia kikomo zaidi sana. So endelea kusubscribe, kulike na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Yes, neno moja la kushare na mashabiki wako na mashabiki pia wa Alexander TV.
Cha kwanza nitakachoelekeza fans wa Alexander TV waendelee kusubscribe, kulike na kucomment ili kupata new update, na pili wasisahau kwamba nimeachia kazi mpya ambayo inaitwa Best Rapper. Pia wasikose kusubscribe on my YouTube channel StoneWiz OG. Instagram pia wasikose kusubscribe StoneWiz OG. Pula.
Pull up.
E bana, ulikuwa nami na Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na director Zege. Unyama ulikuwa ni mwingi kabisa katika exclusive ambayo ya kibabe tulifanya leo. Yes, kutokea Alexander TV unapata vitu vingi kabisa vikali na vinono zaidi kabisa. Yes, sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.